Kama ni taasisi, hatuwezi kuwa watoto kama mtoto wa kambale. Baba ana ndevu, mtoto ana ndevu. Tufike kipindi tuwavunjie heshima viongozi wetu. Unaingia kwenye media unaanza kutukana wachezaji, unaanza kutukana viongozi. Hatuwezi kuwa yani kila mmoja tukawa sawa. Lazima klabu iwe na msemaji mmoja. Sisi kama tukiwa tunaongea kwenye media hapa, tufike kipindi tushauri. Kuna ushauri wa ndani bila kupitia media. Wao walikuwa yeye kama yani yuko Dar es Salaam, alikuwa na uwezo wa kwenda ofisini na akakutana na viongozi wakashauriana tu kirafiki, lakini sio kuingia kwenye media kwa kuwa unajua naonekana kwenye media ukaanza kutukana viongozi, unatukana wachezaji. Hatuwezi kuwa kama watoto wa kambale. Simba ni klabu kubwa, Simba ina nidhamu, Simba ni taasisi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kila mmoja hawezi kuwa anavyojisikia kuongea anaongea. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi wangu, uamuzi walioufanya, viongozi wako sahihi.
Tumepitia katika kipindi kigumu sana kama klabu, miaka 3 kutokupata ubingwa, japo kimataifa tumefanya vizuri kabisa. Na nitumie tu fursa hii niwapongeze ndugu zangu wale gongowazi, yani sijui waliwezaje kuvumilia miaka 4. Mimi miaka 3 imeniuma, yani nimeumia sana kwenye miaka 4. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, tuwe wavumilivu, tuwaamini viongozi wetu. Kama una ajenda yoyote ile inayohusu klabu, mapendekezo yoyote, kuna njia sahihi ya kuweza kufuata. Kwa lazima tufuate njia iliyo sahihi, tuwasilishe hoja zetu, tuwasilishe sehemu inayohusika. Kama una malalamiko, una manunguniko, una maumivu ya aina yoyote, klabu yetu ina uongozi na ni viongozi wasikivu, wana uwezo wa kufanyia kazi. Tumeona pamoja na kwamba baadhi ya mashabiki tumepaza sauti kwa maumivu makubwa ambayo tumeyapitia ndani ya hii misimu. Ni kweli kabisa sisi mashabiki huku nje kabisa tuliopo ndio tunaojua uchungu, tunaopitia ule uchungu, maneno makali tunayoyapitia kupitia kutoka kwa upande mwingine yanatuumiza, lakini viongozi wetu ni viongozi makini, viongozi watulivu, wameweza kulichukua vizuri na sasa hivi tunaona Simba mpya inaenda kuandaliwa. Kwa hiyo tuungane wanasimba wote, kama jinsi ilivyo kauli mbiu yetu, Simba nguvu moja, basi tuende tukaungane mashabiki na tusonge mbele kwa ajili ya klabu yetu na maslahi mapana ya klabu yetu ya Simba.